Kama njia ya kurejesha imani miongoni mwa Wakenya katika uchaguzi mkuu ujao, mkutano huo wa baraza la mawaziri iliyoongozwa na Rais Kibaki uliafikia uamuzi kuwa kusajiliwa kwa wapiga kura kielektroniki ndiyo njia pekee itakayohakikisha uchaguzi mkuu ujao ni huru, wazi na wenye haki. Tume ya uchaguzi ilifutilia mbali shughuli ya utoaji zabuni kwa kampuni zote zilizokuwa zimetuma maombi baada ya tetesi kuibuka kwamba kampuni ya Symphony ilikuwa imekabidhiwa zabuni hiyo badala ya kampuni iliyokuwa imepeana gharama ya chini.
It also became very murky. There were a lot of other extraneous factors that were coming into the process.
Na kurejelea mbinu ya kawaida ya usajili, njia iliyotiwa dosari na tume ya Jaji Kriegler kama isiyokuwa na hakikisho kuwa mpiga kura atapiga kura mara moja tu na kuwa anayepiga kura ndiye aliyesajiliwa.
And so we have learned our lessons as a commission, Mr. Chairman, on this issue. I know we have tripped, but we are not down. We will get up and we will work out of this and make sure that we have a credible register for the coming election.
Tume ya Uchaguzi na Mipaka inaweza kurejelea mbinu ya kutoa zabuni kati ya kampuni mbili na kuikabidhi kampuni itakayoshinda kandarasi bila kuzingatia makataa yoyote, au kuomba vifaa hivyo vya kielektroniki kutoka nchi nyingine ya Kiafrika iliyowahi kutumia mbinu hiyo. Hata hivyo, serikali haiwezi kuilazimisha tume hiyo kutekeleza wazo hili kutokana na sababu kuwa ni tume huru. Baraza hilo la mawaziri aidha limekubaliana kuondoa ada ya shilingi 300 inayotozwa Wakenya waliopoteza vitambulisho. Hii inalenga kuhakikisha kuwa hakuna Mkenya aliyefikisha umri wa kupiga kura kuachwa bila kitambulisho. Mkutano maalum kati ya Rais Kibaki, Waziri Mkuu Raila Odinga, Mwanasheria Mkuu, Tume ya Uchaguzi na Mipaka na wizara husika unatarajiwa kufanyika siku ya Jumatatu kutafuta suluhu. Helen Kimaru, Citizen Nipashe.